Bwana Yesu atusaidie sana. Si jamani, nimemaliza kuzungumza hapa sasa hivi. Eh? Aha. Yaani ukiwa kwenye ibada, heshimu ibada yako na nani? Na Mungu. Mgeni wako akukute wapi? Nyumbani. Nyumbani. Mkae, mpikie na ugali. Alafu ale manywe na maji, atasema mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi mkwira watu ni kwanza milomo yomaka kila kwene kwalemetekaga. Lakini Mungu atusaidie. Nataka mpone. Mkija kwenye ibada uwe serious. Tuko pamoja? Mimi huwa nazima simu na maongezi yote hayapo. Maana niko kwenye nini? Na wote wanaonitafuta wao wanajua niko kwenye nini. Nikimaliza ibada ndipo sasa nafungua, wananitafuta na wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunatakiwa tujulikane hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kanisa lisilo na malengo haliheshimu watumishi. Haliheshimu wanani? Watumishi. Ukikuta kanisa halina malengo, hawaheshimu mchungaji, hawaheshimu viongozi, hawaheshimu mzee wa kanisa. Wote wera kwa mwanoyo. Ketonde vile pia yako. Ujue kanisa lile halina nini? Halina malengo. Wanakuwa ni kama watoto wa mumi. Baba akitokelezea na ndefu na mama akitokelezea na nini? Na mtoto akitoka na nini? Jamani, hapo patakwenda kweli? Hata familia ambayo haina malengo na haiwezi kaendelea ni ya kwamba wote ni wasemaji wakuu. Utabiyene kayechire. Uralihona mke mwata tebiro na mke. Tuko pamoja? Jamani, naeleweka?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne, kanisa lisilokuwa na malengo hawajiepushi na ibada ya miungu. Ehe. Nikisema hapa sijui itaeleweka. Maana yake watu au kanisa ambalo halina malengo, unawakuta watu hawajiepushi na nini? Na miungu. Matambiko kangwa fumba senza kampate bakasenza ngolo ya kifuo ili kwa ajili ya matambiko yao Kristo nao aje hutoshaho ili ashiriki. Yani ni mambo ya ajabu.
Sema, sema tupone.
Tuko pamoja?
Amen.
Sisi tumezaliwa katika Bwana, tumetoka kwenye giza, tumeingia wapi? Nuruni.
Nuruni.
Tutajaga kubafumu. Tuko pamoja? Hatuendi kwa nani? Kwa waganga wa kinyesi. Ah, wa kinini?
Wa kienyeji.
Aha.
Amen.
Hatuendi kwa waganga wa nani?
Wa kienyeji.
Wapoteza watu. Ukimwamini Yesu ukaokoka, ukampa maisha yako kuyatawala wewe na nani? Na Mungu. Biashara imeisha. Kazi zako zote ni kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna mchawi, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna chochote. Tuko pamoja? Ale hao sanga ngozunya. Wajaka wa magena. Ako chene.
Amen.
Wajaka mwaruzuka. Kutuzukwa. Mambo ya ajabu. Akifika pale kanamwambia, huko topandika na mande katoyaga. Kile tuleko totaku, tuleko totaku leta kiroko twinja. Unatafutwa hela. Wale ni wezi kama wezi wengine. Au matapeli kama matapeli wengine. Wewe umeingia kwenye nuru ya Kristo, ni lazima umtumikie Bwana katika maisha ya nini? Ya nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaeleweka hapo? Kanisa lisilokuwa na nini? Pakajaga mwanani amasaragatio.
Amagena.
Jamani, naeleweka pale? Wewe mganga hajui hata kusoma, halafu akakusomee kuku. Ango akesoma nyama yangu kuishita watatebile. Hivi wewe ujiongeze kwamba huyu ni hewa ho? Ha? Jamani, hamjawahi kuona? Ha? Kajamaa.
Kana kutengeneza eti wewe ukatajirika akene kakigesha kashikota. Kale ndo nurukochi. Halafu wewe ukapande kama kochi uliza mwanani. Hakuna hiyo. Nitakuja kufundisha uchumi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ngoja niende haraka kwa sababu na vitu vizuri sana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu vinini?
Vizuri.
Vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini acha niende kwenye kanisa lenye malengo ili nisikucheleweshe. Twende kwenye kanisa lenye malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lenye nini? Lenye malengo. Hebu fungua kitabu cha